Nawasisitiza, naomba soma hichi kitabu. Ukisoma hichi kitabu tutakuwa tunaenda sawa vile ninavyoongea, utakuwa unapata idea. Hichi kitabu ni kweli tupu kuhusu biashara yangu, na nayokueleza hapa ni kweli tupu. Unaamini yafanyie kazi, uiamini, ndio hivyo. Bado tunaendelea na mtaji ni nini? Tumesema mtaji, kitu cha kwanza ni wazo. Unawaza nini? Tunasema kwamba think big. Unapokuwa unawaza, kwanza unatakiwa uwaze katika mapana. Huwa mimi nilikuwa na mwalimu wangu mmoja hivi wakati nasoma shule ya msingi, maskini saizi ni marehemu, Mwalimu Sindika. Alikuwa anasema kwamba wote humu darasani mko pamoja na wafundisha wote sawa, lakini kwa nini mmoja anakuwa wa kwanza mwingine anakuwa wa mwisho? Thinking capacity. Tunafikiriaje? Yaani unafikiria nini kichwani kwako kule ndani ndio kina reveal nje, ndio matokeo yako ya nje. Mimi nakufundisha moja jumlisha moja ni mbili, na kuandikia kabisa kwamba ni mbili, lakini kesho natoa mtihani moja jumlisha moja, mwingine ataandika 11, mwingine ataandika mbili na mwingine atachora vikatuni. Sasa hapa ndo tunapotofautiana. Kwa hiyo unapokuwa na wazo, mimi nasemaje? Unapokuwa na wazo, kwanza hakikisha wazo lako lina mapana. Naomba niwatolee mfano wa vinywaji kwamba wote tumefikiria, mimi labda na mtu mwingine tumefikiria wote kufanya biashara ya vinywaji, lakini mimi nimefikiria kufungua pabu. Pabu si mnajuaga ni kakichumba tu kamoja, unakuwa na kaframe kako, umeweza weka zako vibaya, si mbaya kwa kuanzia, lakini mawazo yake yanakupeleka wapi? Mwingine ameanza pale akiwa ni njiani anaenda, sawa eh? Mwingine yeye pale ndo amemaliza, kwamba kwa sababu anapata kodi, anapata hela ya kula, amemaliza. Lakini mwingine anajua kabisa kwamba ninafungua hivi, kesho nitakuwa kama akina Didi akina nani, yani wale watu wakubwa wakubwa wenye nini, kama Samaki Samaki, sio? Unamuona yule ni wa kimataifa. Kwa hiyo wote tunauza pombe, mkumbuke wote tunauza pombe. Samaki Samaki anauza pombe na yule mtu mwenye kigrasari nyumbani kule uchochoroni anauza pombe. Lakini tunatofautiana katika mawazo. Samaki Samaki mwenyewe leo hii ukiangalia historia yake ya kuanzia pale alipo, lakini kutokana na kwamba yeye mawazo yake yanampeleka katika kutanua biashara yake, katika kufanya kwamba hii biashara nataka initajirishe mimi. Kwa hiyo anawaza katika mapana. Kwa hiyo unapoweka wazo, usiwaze katika udogo.